La Mungu, tukiwa katika hali ya kushangilia, tumekusanyika hapa kwa lengo la kulitabaruku kanisa hili, kanisa jipya kwa ajili ya maadhimisho ya sadaka ya Bwana. Tunaalikwa kushiriki vizuri kwa kusikiliza neno la Mungu kwa imani, ili jumuiya yetu iliyozaliwa upya katika chemchemi moja ya ubatizo na kulindwa kwa neno moja ipate kuongezeka na kuwa hekalu la kiroho na iongozwe kwa upendo wa juu ikiwa imekusanyika kwenye altare moja.
Sasa Baba Askofu Mkuu anasikiliza historia ya ujenzi wa kanisa hili na kukabidhiwa jengo hili la kanisa.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ifuatayo ni taarifa fupi ya ujenzi wa kanisa hili la Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, kanisa la Mtakatifu Yosefu Alamato. Upatikanaji wa kiwanja cha kanisa. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kanisa la Mtakatifu Joseph Alamato Kibada limejengwa kwa kiwanja hiki 252 mstari 18 na ukubwa wa eneo la mraba 9741. Kiwanja hiki ni majitoleo ya muumini mmoja. Ramani ya kanisa hili. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ramani ya kanisa hili ni ramani ya kanisa St. Gaspari Mbezi Beach baada ya kuwa limefanyiwa marekebisho au maboresho mbalimbali. Jengo hili kwa ndani lina ukubwa wa mita za mraba 1436 na lina uwezo wa kuchukua waamini 1200. Ujenzi huu, Mhashamu Baba Askofu Mkuu, umefanyika kwa awamu mbalimbali. Kwanza ilikuwa ni ujenzi wa nguzo, msingi, nguzo na paa, na kisha ujenzi wa kuta na baadaye umaliziaji. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, gharama za ujenzi wa kanisa hili kwa ujumla wake ni 1,539,850,905, ikiwa ni ujenzi wa kanisa lote pamoja na kununua vifaa na mahitaji mengine ya kanisa ikiwemo vifaa vya altareni, mabenchi na vifaa vingine vinavyohusika. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ujenzi wa kanisa hili ulifanyika na kampuni ya Italy Flame ya hapa Dar es Salaam na pia kampuni ya Kamo Construction na kampuni zingine ambazo pia zimesaidia kwa ajili ya ujenzi huu. Kwa ajili ya majitoleo yao ni kampuni mbalimbali ambazo ni Edom Arctic, Engineer Charles Lyamuya, Inc Consulting, Alpha Architects, Donmark na zote za Dar es Salaam. Hawa wote wamejitolea bila malipo, wakisema kwamba pia ni mchango wao kwa kanisa hili. Michango ya ujenzi wa kanisa hili imepatikana kwa njia mbalimbali, Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ikiwa ni pamoja na harambee mbalimbali zilizofanyika hapa, mchango maalum kwa ajili ya kutegemeza parokia, pamoja na mchango wa kila Dominika ya mwisho wa mwezi. Katika hitimisho, Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunamshukuru Mungu kwa kufanikisha ujenzi huu. Kwa namna pekee pia tunakushukuru wewe Baba Askofu Mkuu kwa kutuongoza kufikia hatua hii. Tunawashukuru mapadri wetu, mapadri wa shirika la Consolata Kigamboni ambao tulikuwa chini yao kabla ya kuja jimboni. Tunawashukuru makandarasi wote walioshiriki, tunawashukuru waamini wa parokia hii kwa majitoleo yao, na tunashukuru kila mmoja kwa namna moja ama nyingine aliyeshiriki katika kufanikisha ujenzi huu. Na huu ndio mwisho wa taarifa hii. Tumsifu Yesu Kristo.
Askofu Mkuu anakata utepe wa kuingia lango kuu la kanisa.
Baba Askofu Mkuu anafungua lango kuu la kanisa hili la Mtakatifu Yosefu Allamano. Makofi.
Wapendwa familia ya Mungu, nawaalika sasa, ingieni katika malango ya Mungu kwa tenzi na nyimbo.